Kama una jambo lolote ya kuzungumza na mimi, check Instagram ni Uncle Jimmy TZ. Instagram ni Uncle Jimmy TZ. Ukinifollow tutaweza kuzungumza mengi mazuri. Muda huu ni muda mzuri wa kuzungumza na Dr. L, ambaye kimsingi siku ya leo sijui atazungumza nini. Me I don't know. I don't know. Na amefika na yuko tayari kuzungumza na sisi. Karibu sana Dr. L.
Asante sana ndugu Jimmy.
Ya habari ya wiki?
Salama sana, tunamshukuru Mungu.
Ndio.
Poleni sana kwa Clouds TV, Clouds Media in general, kwa tukio iliyotokea. Poleni sana Samuel Sasali.
Asante.
I heard wewe ulikuwepo.
Tunamshukuru namshukuru Mungu, iliyotokea ni muujiza, kwa sababu nilikuja kugundua watu wengi sana wanakufa kwenye ajali, aidha ya moto ama ya magari au nini, si kwa sababu ya ajali, ila taharuki inayotokea mara baada ya ajali, kwa sababu moto ulikuwa umetokea na moshi umetawala jengo zima. Tulikuwa studio tulikuwa tu kama sita saba, tulikuwa ndo tunamaliza kipindi cha asubuhi. Kwa hiyo sio kwamba tulikuwa tusikii kelele, tulikuwa tunasikia kelele pu pu pu, purukushani zote tunasikia, lakini tunajua hapa ni Clouds, watu tu Clouds ndo kawaida yao purukushani. Na engineer alikaa kwenye mixer akatuambia relax, malizeni show ndo mtatoka. Tukamuuliza, wewe usikia harufu yoyote? Akasema hiyo nasikia harufu, lakini itakuwa ni chumba cha pili tu, cable imeungua. Atujibu tu simple. Tukasema sawa, tumaliza kipindi, tumeongea kwenye kipindi, tumemaliza. Sasa tukasema tushuke, ndio tunafungua mlango wa studio sasa ule. Ndio moshi unaingia. Sasa moshi ulivyoingia ni kwamba kitu we were not informed, unakutana nacho haujui kina madhara kiasi gani huko mbele. Unakutana na moshi hujui moto wenyewe uko wapi. Mwisho tukachukua suluhu tukasema tutoke. Kwa hiyo tukawa tumejipanga. Mbele kabisa alikuwa Hassan Ngoma ameshika tochi kwenye katikati ya moshi. Akafuata James Tupatupa, akafuata Baby, akafuata mtu mwingine, akafuata mimi. Tukasema tunashikana hivi tena tunaongozana. Sasa wale wa mbele wakakutana na mabenchi kwa sababu waoni, wakayagonga. Huyu alikuwa mbele yangu akarudi ndani haraka sana. Akaambia brother, hatuwezi kwenda huko nje ni giza. Tukarudi tena studio. Sasa kipo kufa kizembe sana kwamba wenzetu at least wametoka nje. Why don't we go with them? Sisi tumerudi humu ndani. Katika hali ya kutaharuki sasa hatujui tufanye nini. Ndio wenzetu wakaulizwa, walikuwa chini sasa. Wako wapi wenzetu? Sasa wameshindwa kutoka. Kwa hiyo ndio ikabidi dirisha livunjwe na mlango ukavunjwa. Ndio tukaitwa. Baada ya kuitwa wakati tayari sasa you are in darkness, yani hujui chochote. Hujui, yani unaanza kuwaza pale Santa atakufa leo, sijui ndio hivi. Lakini nilipokumbuka tu kwamba mke wangu ataolewa baada ya kufa, hilo lilinipa nguvu sana. Nikatoka, sipendi mtu mwingine amuoe mke wangu.
Wewe umekumbuka nini?
Mke wangu ataolewa, yani hilo lilinipa nguvu sana. Nikatoka kwenye moto ule, tukaitwa, tukatoka dirishani, fika dirishani kukawa hamna.
Daktari anamuelewa huyu.
Sasa kana changamoto ya height. Wengine warefu kama wewe unaweza ukashika juu, kuna sababu ukanyaga. Mimi nikishika kule miguu haifiki, inacheza tu hapa katikati. Nikisema nijiachie huku juu nashikaje? Mwisho akabidi tu anipe suluhu, akaniambia wewe sasa hebu jiachie tu uje. Na nikamshukuru Mungu kwa ajili ya neema. Nikadondosha simu kwanza ili niachie vizuri. Baada hapo nikajiachia. Baada ya kushuka chini ndo naango na sasa extent ya huko nilikotoka. Na cha kwanza kabisa nikakaa pembeni pale nikamshukuru Mungu. Nashukuru tena Mungu kwa uzima ulionipa tena kwa ajili ya kusudi ambalo najua sijalikamilisha. Amen. Baada hapo ndo nikaanza kuongea na watu. Lakini I've gone through that.
Yeah.
Tofauti mtu ambaye alikuja akaalikwa akaona ile nani, lakini nimetoka kwenye lile jambo. Sasa ninamshukuru Mungu sana kwamba at least leo Jumapili nyingine tena niko hapa ndani ya Chomoza.
Thank God. Hongera sana.
Ningekuwa tayari nimempoteza mchungaji.
Tungempoteza mchungaji kwa worst case scenario.
Yeah.
Well, ndugu mtazamaji, takusalimu kwa upendo wa dhati kutoka kwetu. Incident iliyotokea Clouds imetugusa sote, kwani channel hii ya TV inafanya kazi, sisi tunafanya kazi kupitia hii channel ili tukufikie. Ni changamoto, na imani yangu ni kwamba hata uongozi wa Clouds umepata mwanga na kuelewa Kuweka vigezo vingine ili tukio kama hili kama litatokea lisitokee kama ilivyotokea safari hii.
Mm. Mm.
Na nina imani kuna tahadhari sasa na kutakuwa na tahadhari.
Mm.
Ndugu Ruge, ndugu Joseph Kusaga, wote wanaelewa vyema.
Mm.
Changamoto ndizo zinazosababisha tukue.
Mm.
Mara nyingi tukio likitokea tunafikiria maadui zetu, na watu wengine wako karibu kuchochea ili watusimamishe, tusipige, tusikate mbuga.
Mm.
Clouds ni channel kubwa sana maarufu Afrika, sio hapa tu. Kwa hiyo tusiwe tunasitishwa mwendo kwa sababu ya changamoto. Tumepata changamoto, Mungu yu mwema. Sasa hivi mnatuona kwenye TV, alafu mimi naona studio hii ni nzuri kweli kweli. Studio hii ni nzuri kweli kweli kwa sababu mabadiliko muhimu. You never know. Yeah. Mabadiliko muhimu. Ndugu mtazamaji, labda ulizani tutakuwa tunaomboleza tu, lakini principle ya maisha inabidi uishi katika eternal now, yani leo ya milele.
Yeah. Mm.
Umilele ni leo na sasa. Na ujumbe wa leo utawajenga pia hata uongozi wa Clouds, sisi wenyewe Watanzania wanaotutizama sasa hivi, kwa sababu hatupaswi kuwanyima chakula kwa sababu sisi tulipitia changamoto.
Mm. Mm. Mm.
Ndio maana mama, baba, unaweza ukawa na njaa, unajua kabisa mfukoni hamna hela, lakini utaonyesha kwa watoto.
Mm.
Utajitahidi watoto waelewe, watazamaji ni kama watoto wetu.
Mm.
So inabidi sisi tuwapelekee chakula chao, huku Bwana Mungu atawezesha, kwani ameishawezesha.
Mm.
Na mambo yatakaa vizuri kuliko hata mwanzo, kwa sababu mtu anakuwa kwa changamoto, na next time haitatokea kama ilivyotokea safari hii.
Mm.
Kwanza mantiki itakuwepo, na tusiwaone maadui tu. Maadui wako pale kutu challenge ili sisi tukue, lakini tusicheze nao rumba kwa beat moja. Ukiwa unagombana na kichaa utaonekana kichaa zaidi yake, kwani yeye haelewi kwamba yeye ni kichaa, lakini wewe uko una akili timamu. So tuwe makini na ndugu Ruge, Joseph, wale wanaoleta historia ya Kiswahili mbalimbali, msifuate. Watanzania tuungane mkono, tuombee wale ambao wamepata majeraha, hasa TV ndio imepata majeraha, vyombo, vifaa na kadhalika.
Mm.
Mungu aliyesababisha TV na radio hii ianzishwe kwa maajabu, unafikiri kuokoa kwa ajali anashindwa?
Mm.
I don't think so.
Mm.
Na channel hii inafanya kazi kuwabariki Watanzania, watu wa dunia. Channel za Jet TV hiyo ya YouTube TZ, Jet TV TZ, watu wengi wanatizama.
TZ. Yeah.
Kuna wanafunzi wangu wako US wanatoa ushuhuda, wengine wako mbali wanasema tumekuona kwenye YouTube, lakini lugha ile hatuelewi, uweze ukaweka Kiingereza.
Mm.
So nadhani yes, mbeleni huko subtitles za Watanzania kwanza.
Subtitles zile.
Mm.
Mbona sisi tunajitahidi lugha za kwao?
Mm.
So tuendelee kwanza na Kiswahili, siku nyingine tutakuwa na sessions za Kiingereza kwa ajili ya wengine.
Sure.
Ndugu mtazamaji, tukupenda na leo tunataka tufunge kurasa kuhusu apathy, na hata majeraha yaliyopatikana hapa yatafutwa kulingana na utayari utakaojengeka hapa.
Mm. Mm. Amen.
Watu wengi wamekosa miemko katika mahusiano, katika maisha, na ndo maana maisha yanakosa ladha.
Mm.
Kuna element moja tu inayotangulia katika mfumo wa miemko kwa asili ya kibinadamu, na ndilo jambo linalotafutwa kila kuchapo, lakini watu wengi hatujui
Mm. Mm. Kama tunakitafuta.
kama tunakitafuta.
Mm.
For example, the constituents of emotional makeup are, the constituents of emotional makeup are joy. Tutatafsiri joy, hizi ndio constituent ya emotional makeup. The constituents of emotional makeup are joy, anger, sorrow, fear, love, hatred and desire. Hali hizo saba ndo mwongozo wa mwemko na miemko katika maisha ya mwanadamu. Furaha ndo mfumo wa miemko. Furaha. Namba 2 ni hasira, namba 3 ni sikitiko, namba 4 ni woga, namba 5 ni upendo, Namba 6 ni chuki. Namba 7 ni shauku. Nadhani nimetafsiri vizuri.
Mm.
Niko vizuri siku hizi.
Uko vizuri.
Wewe siku hutaki kuniunga mkono.
Uko vizuri.
Yeah. So, ndugu mtazamaji, element hizo 7 ndizo zinazo control miemko katika maisha yako, katika maisha yangu, na mahusiano yanakuwa na ubora endapo sisi tunaashiria ukomavu wa kutambua miemko, viashiria vyake vimekaaje. Kwa mfano, love is always in the abstract. Tulijua hilo, lakini upendo hauonekani, unaashiriwa na furaha. Katika viashiria hivi 7 tulivyotaja, utakuta mmoja anayeitwa shauku ndiye anatakiwa kukutwa kwa miemko yote hiyo, viashiria vyote, ili avidrive shauku.
Shauku. Okay.
Kwa sababu shauku, usipokuwa na shauku utafurahi.
Mm.
Shauku inakuwa kama incentive, inakuwa kama stimulus. Yani shauku inakupush. Una shauku na furahi, una shauku na kasirika, una shauku na sikitika, una shauku.
Mhm. Mhm. Mhm.
Shauku lazima ahusike kusukuma, anakusukuma ili ukasirike, anakusukuma ili usikitike, anakusukuma ili ucheke, ufurahi, anakusukuma ili upende, anakusukuma ili uchukie.
Mm. Mm. Okay. Mm.
Yeye shauku. Lakini yuko the last katika constituents za emotion,
Mm. Mm.
miemko.
Mhm. Mhm.
Ila leo tunafunga ukurasa wa apathy kuhusu watu ambao, ndugu mtazamaji, ambao tumeshapoteza miemko, na leo utarejeshwa kimiemko endapo utazingatia tunayoyasema.
Mm.
Dunia tunakoishi ni dunia ambayo ni sad. Dunia hii imejaa sadness. Ni nini kwa Kiswahili?
Huzuni.
Huzuni, that's right. Dunia hii imejaa huzuni kiasi cha kwamba ilitakiwa tutengeneze burudani, tutengeneze kelele. Kuna watu hawezi kufanya kazi yoyote ile bila sauti ya muziki.
Ndio kweli kabisa.
Hawezi kulala bila sound fulani. Yani hawezi yani kulala peke yake ni hatari. Na wengi, na wewe unaotazama sasa hivi unajua kabisa dunia hii ni kama makaburi vile.
Mm.
Mhm.
Na mfumo huo ndio mfumo ulioumbwa, dunia imeumbwa namna hiyo.
Mhm.
Hali hiyo inaashiria amani, utulivu. Hata ukienda baharini, bahari ikiwa na kelele ina maana ni hatari, inabidi utafute njia. Bahari ni tulivu. Bahari ni tulivu. Kwa hiyo anapiga kelele anapopumua.
Mm.
Anapiga kelele anapopumua bahari, akikutana na kizuizi, kelele yake inasikika sana. Kwa sababu mara nyingi tunajenga vibaya, tunazuia maji yasije.
Mm.
Tuko karibu na maji sana.
Mm.
Lakini asili yake ilitakiwa apumue kwa utulivu.
Mm. Yenyewe.
Yenyewe apumue kwa utulivu. Extent zake aende vizuri.
Mm.
Zamani Marekani kwa mfano, North America ilikuwa upande wa Europe.
Mhm.
Kwa kadri bahari ilivyokuwa na safiri ndio inajikuta kule. Sio topic yetu, tusije tukapotea.
Mhm.
So nasisitiza ndugu mtazamaji, tulivyotaja miemko, viashiria vyake, mtawala anaitwa furaha, ndiye anayeanza. Ndio maana mtu aliyekomaa anadhibiti, ana control miemko yake. Miemko ni marufuku kumdhibiti yeye. Furaha kwa mfano, furaha inafanya kazi ya kulainisha nerves, kwani furaha inaruhusu endorphin kwenda kutembea, kusafiri katika ubongo, kuachiwa na ubongo na kutembea katika viungo vya mwili, kulainisha mishipa.
Mhm.
Ina maana mwenye furaha hawezi kuzeeka mapema.
Kweli.
Yeah.
Mm.
Yes. Mwenye furaha anakuwa fit katika sekta ya mahaba.
Eh?
Yeah.
Mwenye furaha.
Mwenye furaha anakuwa fit katika sekta ya mahaba.
Kumbe furaha ina kazi kubwa namna hiyo.
Furaha ni kamilifu katika maisha ya mwanadamu.
Okay.
Ukikosa furaha hujaanza kuishi. Ndio maana siku mtu akifa hakuna anayecheka. Ina maana mwisho wa maisha ni ondoleo wa furaha.
Mm. Mm.
Ndugu mtazamaji, mwisho wa maisha ni ondoleo wa furaha. Sasa ujiulize, wewe unaishi au la? Watu wanakwenda makanisani, wanakwenda misikitini, wanakwenda kwenye synagogue, watu wanakwenda kwa waganga, watu wanakwenda kwa madaktari, watu wanakwenda kwa wanasaikolojia. Yaani ukifuatilia kinachotafutwa ni unafuu ili wapate furaha.
Furaha. Kweli.
But we don't know kama tunatafuta furaha.
We don't know kwamba tunatafuta furaha.
Kama unatafuta furaha.
Mm.
Ukiumwa unakwenda hospitali, unataka upone ili una furaha.
Mm.
Uwe na furaha.
Siku utapona unafurahi. Sasa furaha yenyewe kuna aina mbili, kuna synthetic happiness na natural happiness. Synthetic happiness ni furaha inayotokana na matokeo. Umefaulu shule, umepata kazi,
Mm. Umepata simu.
Hiyo ni ya matokeo.
umepata simu, umepata ya matokeo. Sio furaha yenyewe hasa.
Okay.
Unategemea matokeo, na watu walioko wengi wanategemea matokeo, ndio maana tunakosa natural happiness. Ndugu mtazamaji, igizo haidumu. Igizo haidumu.
Mm.
Uhalisi ndo maisha endelevu. Kwa mfano sasa hivi Clouds ilivyoungua kitengo cha TV, tukisema Clouds imeungua tuwe tunaweka sawa.
Mm. Mm.
Clouds haijaungua, sehemu ya TV ndio iliungua, kwa sababu Clouds bado ipo.
Mm. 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 Mm.
Ni sawa na kutangaza mtu amekufa wakati yuko hai.
Mm.
You get my point?
Yes.
So kitengo kile kilichoungua kinanyima watu furaha.
Mm. Mm.
Yaani wakati wote unapokumbana changamoto na shida katika
Mm.
Mm.
mahusiano ya ndoa, mahusiano ya kifamilia, yani lengo kuu la kuondolewa pale ambalo yani giza linakuja kuondoa furaha.
Furaha.
Mm.
Mm.
Okay.
Katika ufalme wa mbinguni kilichojaa ni furaha. Lakini nasikitisha leo ukiangalia watu wanaojaa katika makanisa, watu wanaoshika Biblia sana, wanaokwenda kusali na kukesha, hawana furaha.
Du.
Asilimia kubwa hawana furaha.
Mm.
Na wajui kama wanatafuta furaha.
Na wajui kwamba wanatafuta furaha, wanafikiri wanatafuta faraja.
Mm-mm.
Faraja ni kitengo kidogo cha furaha.
Yaani ni kisabtuto kidogo ndani ya furaha.
Yaani furaha ni ufalme wa mbinguni kabisa. Ukiwa na furaha umeisha, una uhakika kwamba una visa. Ndugu mtazamaji, mwenye furaha ana visa ya ufalme wa mbinguni.
Mm.
Mwenye furaha, mwenye huzuni, mwenye masikitiko, mwenye sijui nini kuhusu vitu vya dunia hii, umeishapotea. Kwa sababu ukifuatilia asilimia kubwa ya watu hawasikitiki kwa sababu hawana visa ya kwenda ufalme wa mbinguni.
Mm.
Watu wanasikitika kwa sababu ana wasiwasi mume atamwacha, mke atamwacha, umri unakwenda hajaolewa. Ina maana vitu vinavyofanya watu wawe na mark ya huzuni usoni, masikitiko, ni vitu vya dunia, sio vitu vya mbinguni. Ni wachache. Mimi nakumbuka zamani tulivyookoka sisi, nearly 31 years ago.
Mm.
Nakumbuka sisi tulikuwa unakwenda kusali, una kila siku unajua kabisa Mungu ananiona, na unahisi kabisa kwamba ufalme wa mbinguni unakuja.
Mm. Mm.
Mhm.
Mm. Mm.
Yani interest na vitu vya dunia, yani kulikuwa yani hakuna
Ah.
Mm. Mm.
Hiyo attachment.
attachment ile, hakuna kabisa.
Mm. Mm.
Lakini sasa hivi inakuwa leisure, kwa sababu hata Mungu anavyotambulishwa na nini, watumishi wa Mungu mnaotutizama sasa hivi, sisi tumeitwa sote kuwawajibisha watu.
Mm.
Unajua tuna maisha ni kanuni.
Mm.
Ukifeli kuzingatia kanuni, utatengeneza mbinu.
Mm. Utatengeneza?
Mbinu.
Utatengeneza mbinu kwa sababu umefeli kanuni.
Kwa sababu replacement ya
Kanuni.
Sasa inabidi utengeneze mbinu, na wakati wowote mbinu ni mbadala, na chochote kile ambacho ni mbadala kitakugharimu. Ni sawa na mtu ambaye mimi nakumbuka kuna siku tulikuwa tunakwenda Kigali, mimi na mama yangu mzazi, kuna mwanetu alikuwa anaoa huko.
Okay. Eh. Eh. Eh.
Sasa tunakwenda maeneo ya Nzega huko, wanasema eti wameteka magari huko mbele, mzee.
Eh.
Tulala njiani, yani siku ya kufika, yani tukufika leo hatujafika tena siku hiyo hiyo. Kwa sababu gani?
Mm.
Majambazi. Kuja kupita pale kumbe hakuwa na kitu, ni historia tu feki. So nataka uelewe kwamba mbinu wakati wowote ni mbadala. Asiyezingatia kanuni
kanuni.
Eh.
atategemea mbinu.
Asiyezingatia kanuni, mbinu,
Atategemea mbinu.
Na ukitegemea
Na ukitegemea mbinu,
Ukitegemea
mbinu
jua kwamba mbinu ni mbadala.
mbinu
Kwa sababu mbinu ni mbadala, ya maana umekwepa njia, inakugharimu.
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 Na ndicho kinachotokea leo.
Mm.
Watu wengi hatutaki kuumia ili tupone.
Mm. Mm. Hatutaki tiba.
Hatutaki tiba, kwa sababu ndugu zangu, hakuna mwalimu sawa na maumivu.
Mm.
Mhm.
Mm.
Mhm.
Kama moto uliowaka hapa Clouds TV ni mwalimu kwa Ruge na Joseph Kusaga, na ni
Mm. Mm.
Mm.
mwalimu kwa sisi sote tulioko hapa.
Kweli kabisa.
Yaani tumejifunza jambo ambalo hatuwezi kusema kwenye TV
Mm.
Kweli.
Mm.
ili watu wasione kwamba watu kumbe.
Eh.
Hapana.
Mm.
Ukitaka kuishi vyema, bora ukae kimya, watu wasielewe unawaza nini kuliko kusema afu wakuone kichaa.
Mm.
You get that?
Yes.
Tumejifunza.
Yes.
Tumejifunza.
Sote tumejifunza.
Mm.
Ina maana shida, maumivu yanatufundisha makuu. Ndugu mtazamaji, ndoa yako iko katika utata.
Mm.
Mume na mke hamuelewane vizuri. Maisha yako haiendi vizuri, umri unakwenda, ndoa haiji.
Mm.
Nataka nikuambie, mwenye furaha hawezi kucholewa kuolewa kama akiwa mwanamke kwa mfano.
Mm.
Utashangaa wanaume, anaweza akawa anaishi na wanaume 7. Kama huyu mwanamke aliyekutana na Yesu pale kwenye kisima pale Samaria.
Mm.
Mm.
Yule mwanamke alikuwa mcheshi sana na mkarimu.
Mm.
Eh,
Mm.
Na alikuwa mtu wa watu. Proof.
Mm.
eh,
Akumwogopa Yesu, akamwambia, wewe unaniambia utanipa maji, baba yetu ile chimba hapa, wewe unamzidi nini?
Mm. Mm.
Yesu akamwambia, naweza nikakupa maji ya uzima.
Mm. Mm.
Akamwambia kuhusu maisha yake. Huyu mwanamke akasema, huyu yeye kabisa Masihi, kaenda kuwaita watu wengine.
Mm. Mm.
Ina maana alikuwa mtu ambaye alikuwa na connectivity.
Mm.
Ndio maana ukifuatilia vizuri, makahaba wanatamaniwa kuolewa, lakini wao wenyewe
mm. Mm. Kuliko
Kuliko.
hawana touch na ndoa,
mm.
Ah.
kwa sababu wako charming. Makahaba wako careless
Mm.
Okay.
na mara nyingi wako carefree. Kwa hiyo utamuona na smile, lakini maisha yake ni valval.
Mm. Mm.
Sasa watu ambao wanakuwa overly serious na maisha, uso nakunja.
Mm. Mm.
Mhm.
Unanipata hapo vizuri?
Sana.
Ndugu mwanadada unaonisikia sasa hivi, kuna wanawake wengine unawajua yuko katika ndoa yake ya 5.
Mhm.
Mm.
Siri yake ni furaha, ila yeye mwenyewe hajaelewa kanuni za ndoa.
Mm.
So ataendelea kutengeneza mbinu.
Mbinu.
Mm.
Sasa mbinu zina gharimu.
Mm.
Na ndio maana hata katika kiroho kuna kanuni na kuna mbinu.
Mm.
Tawapa mfano, waumini mtaelewa. Kuna siku wanafunzi wanamtoa pepo, wanatoa pepo, pepo hawajatii.
Mm.
Mm.
Wanakuja kwa Yesu, mbona wewe unamtoa tu moja kwa moja amekubali?
Amekubali sisi
Mm.
Akamwambia aina hii inatoka kwa kufunga
vipi?
Na kuomba,
Na kwa kuomba.
na kuomba.
hiyo ni
Sasa ni
Hiyo ni
kanuni.
kanuni
kanuni.
Eh,
ya aina hiyo,
Mm.
eh,
sio kwa mapepo yote.
Mm. Mm.
eh,
Sasa wewe ukimfungia pepo asiyefungiwa chakula unajitesa.
Mm.
Ni mbinu sasa hiyo.
eh, eh. Hizo mbinu zako sasa.
Mhm.
Ni mbinu zako.
Eh,
Ina maana katika maisha watu wengi katika dunia sasa hivi tunaishi kwa mbinu, hatuzingatii
Mm.
ni kanuni na inatugharimu.
kanuni. Inatugharimu mno mno mno,
Mbinu zinakuwa ni nyingi sana.
kwa sababu hatutaki kanuni. Kwa mfano, mtu akikutendea mabaya, ina maana atakuja kuwa mwema kwako endapo wewe utamrudishia mabaya. Ni kanuni.
Rudia hilo, rudia hilo.
Mtu akikutendea mabaya atakuja kuwa mwema kwako endapo wewe utamrudishia mabaya.
Mm.
Ni kanuni.
Mm. Kwa sisi
The master said it, Jesus said it, kwamba usirudishe mabaya kwa mabaya.
Mm. Mm.
Ilisema kwa Musa.
Mm.
Ndio maana walikuwa wanapigana sana wakina Musa.
mm.
Agano la sasa hivi sio agano la Mungu kuwabeba watu. Agano jipya ni agano la watu kumbeba Mungu.
Mm.
I'm going to say that again.
Okay.
Preach.
Agano jipya sio agano la Mungu kutubeba.
Mhm.
Mm.
Agano jipya ni agano la sisi kumbeba yeye.
Sisi kumbeba Mungu.
Mm.
Ndio maana Yesu alisema, mimi ndimi mzabibu wa kweli, pasipo mimi hamtaweza.
Mm.
Mm.
Yaani akae ndani mwangu nami ndani mwake, huyo huzaa matunda.
Mm.
John 15:5.
Mm.
Huyo huzaa matunda. Akae ndani mwangu, anayezingatia neno langu. Neno halina makao.
Mm.
Neno linahitaji makao.
Mhm.
Makao ni wewe.
Mhm.
Wewe ni ngome. Neno linaishi ndani mwako, kama Mungu alivyoahidi kwamba atatengeneza makao ndani mwetu na ataandika sheria yake mioyoni mwetu.
Ndani mwako.
Ina maana Mungu anaishi ndani ya watu katika Agano Jipya.
Mm.
Wangapi leo tunatengeneza mbinu Mungu haziakiwi? Tunakwenda Mungu atubebe.
Mhm.
Mm.
Mungu kuwabeba watu ni Agano la Kale, kipindi cha enzi za kina Musa, sio enzi za kina Yesu.
Mhm.
Did you know that?
I didn't.
Enzi za kina Yesu ziliashiriwa Agano la Kale wakati Joshua alichukua madaraka.
Mm.
Joshua ni Yesu, jina lake maana yake Yesu.
Mhm.
Mnajua lakini
Yes, tunajua.
You're sure?
Yehoshua ndio jina lake.
Yoshua.
Yehoshua.
Mm.
Joshua ni alikuwa prototype ya Jesus.
Mhm. Mhm.
Okay.
Mhm. Mhm.
Musa alikuwa law, sheria. Sasa alimwachia Joshua sheria. Agano la Kale imemwachia pia Kristo Yesu neema. So it means Joshua alivyokuwa anaongoza wana wa Israeli, hakuwa anapiga fimbo tena, walikuwa wanafanya kazi wao.
Mhm.
Zungukeni ukuta, bebeni sanduku la agano. Sanduku la agano ni Mungu, presence yake. Wanambeba Mungu, wanavuka.
Mm.
Wanaombeba Mungu ndio wanavuka kwenye vikwazo. Ukitaka kupenya katika life inabidi umbebe Mungu, sio kubebwa naye. Na ndugu wa walimu tunaofundisha, Tuache hiyo hali ya kuwapumbaza watu ili tuwatawale.
Mm.
Wito ni kuwajenga ili wawe na uwezo wa kujitegemea. Samsasari Jimmy, ushuhuda huo wengi ambao mmeokoka miaka 30 ya nyuma, 40, 50 iliyopita, mnakumbuka vyema.
Mm.
Zamani ilikuwa ukiingia kanisani wiki ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, unakuwa na shauku ya kwenda kuwafundisha watu wengine.
Obvious.
Kweli kabisa.
Obvious.
Yaani wewe mwenyewe unakuwa kabisa na nia ya kuwa mhubiri.
Kabisa.
Unaandaliwa hivyo.
Mm.
Lakini sasa hivi watu wanakwenda kanisani miaka 10, anataka Mungu ambebe.
Mm.
Mm. Mko pe magari.
Na yuko katika agano jipya.
Mm.
Agano jipya sio agano kwamba watakupigia fimbo, maji
Mm.
Maji ya nje upite.
yanaacha njia unapita. Agano jipya ni wewe kubeba sanduku la agano
Unabeba sanduku na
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 unaingia.
uingie.
unakanyaga maji. Unakanyaga maji, maji yanakuachia njia.
Preach, doctor.
Hapa leo ni bridge. Turudi kisaikolojia.
Ehe.
Ndugu mtazamaji, furaha imekosekana maisha yako.
Mm.
Leo nakupa vigezo, lakini hakikisha achana na mbinu.
Mm.
Zitakutesa sana.
Mm. Kanuni.
Kanuni muhimu.
Mm.
Tumesema the constituents of emotional makeup are joy, anger. Zingatia maneno, tuweke kwa Kiswahili moja kwa moja. Kiingereza imetokea wapi?
Mm.
Furaha,
Furaha,
Mhm.
hasira.
hasira. Hasira nao ni sehemu ya miemko.
Mm.
Kuna hasira, kuna sikitiko,
Sikitiko,
Sikitiko.
kuna baada ya sikitiko kuna woga, baada ya woga kuna upendo, baada ya upendo ni chuki,
Mhm. Mhm.
chuki.
Chuki.
baada ya chuki ni shauku.
Shauku.
Mwenye kukomaa ni yule ambaye miemko yote yanafanya yanakuwa positive, yanakuwa chanya.
Mhm.
Hasira sio mbaya, chuki sio mbaya, huzuni sio mbaya, sikitiko yenyewe sio mbaya.
Mhm. Mhm.
How is it possible?
Unaweza ukaweka positive kwa sababu katika mtazamo wa haraka
Mhm.
Mm.
miemko chanya ni miwili tu.
Mhm.
Moja ni drive, shauku, desire ni driver, yeye ana drive.
Mhm. Okay.
Lakini utapata furaha na upendo ndizo zinakuwa chanya.
Mm.
Hasira inaonekana ni asi kwa sababu inaweza ikaasiwa.
Ni asi. Okay. Chuki ni asi.
Ni asi kwa sababu inaweza ikaasiwa, lakini sio asi.
Okay.
Ni provision ya kukuonyesha tu kwamba ujue kabisa hii ni dangerous.
Mm.
Inaweza ikatumiwa vibaya na negative energy, kwa lugha nyepesi tunasema shetani, ili akupotoshe na kudanganya.
Mm. Mhm. Mm.
Uwe macho nayo. Lakini tunaweza tukaweka vyote viwe positive endapo furaha ndio
Mhm.
Mm.
ata lead.
Mm.
Kwenye hizi zingine.
Kwenye hizi zote.
Ukikasirika hujatenda dhambi.
Mm.
Imeandikwa, kasirika na usitende dhambi.
Mm. Mm. Kwa hiyo it is allowed.
Mm.
Usipokasirika hutafikia hatua ya kuamua maishani.
Eh.
Maamuzi ni zao la hasira.
Kwa hiyo hasira inaruhusiwa.
Nakubali kabisa.
Hasira inaruhusiwa kabisa.
Eh,
Ndio maana mtu yeyote ambaye ni genius, kuna mixture ya madness. Uwezo ukawa na ukiwa genius alafu usiwe na hasira.
Okay.
Kama mimi mwenyewe nina hasira.
Okay.
Sasa nisingekuwa na hasira, nisingekuwa na misimamo.
Mm.
Ningekuwa na tamaa sana. Wasiokuwa na hasira wana tamaa. Na ndio wenye mbinu.
Hata kanuni.
Yaani kanuni hana. So let me tell you something. Ni tiba kubwa sana hapo.
Furaha inakava hizi. Ukiwa na hasira lakini una upendo.
Ile eh. Mm.
Hasira yako inakuwa takatifu.
Hebu rudia, ukiwa na hasira alafu ukawa una upendo.
Ukiwa na hasira na hasira yako inasukumwa, inatawaliwa, shauku anakuja.
Mm.
Uh-huh.
Yeye akija peke yake anasukuma hasira, hasira hiyo inakuwa hasi na nguvu za negative ambazo lugha nyepesi ni shetani, anaweza akatumia hasira hiyo kukuangusha.
Okay. Okay. Mhm. Mhm. Mhm.
Lakini ukiweka furaha kabla, shauku anakuja nakuta furaha, furaha nasukuma hasira.
Mm. Mm. Mm.
Okay.
Unakwenda mwemko ule unakuwa chanya.
Now I get you. Okay.
Ina maana utakasirika kwa wema wa wengine. Ndio maana Biblia inasema Mungu anawachapa, anawapiga wale anaowapenda yeye. Sio kwa nia mbaya.
Mm.
Wanaumia, lakini yeye msukumo wake ni kwa nia njema kwao.
Anawarudi.
Ana okay.
Mm.
Okay.
You get that? Hata wewe unaweza ukamfokia mtoto wako,
Mtoto wako,
Mm.
lakini sio kama unamchukia.
au mchukii, ila furaha ndio iko hapo.
No. Ila furaha.
Furaha ndio na push.
Mm.
Na ndio maana ndoa zinaanza kuharibika pale. Mkianza kugombana, hasira na shauku anasukuma hasira, upendo, joy haipo kati.
Mhm. Upendo haupo hapo.
Joy haipo. Joy yenyewe. Kwa sababu furaha ni muhimu kuliko hata upendo, kwa sababu asiyekuwa na aliye na upendo hajulikani.
Mm.
Ndugu mtazamaji, Mwenye upendo hatumjui kabisa.
Yeah. Ya mwenye furaha tunamjua.
Ila mwenye furaha tunamjua.
Mwenye furaha tunamjua, kwa sababu upendo ni abstract. Ndio maana katika falsafa sisi tunasema love doesn't exist.
Eh, mm,
Evidence yake tu ndio ipo.
eh, upendo upo
Upendo haupo, kuna bayana yake tu, na bayana yake ni furaha.
ile yake.
Ni furaha.
Ukiona furaha ina maana upendo upo. Ngoja tuweke sawa hapa, tusikuache hewani.
Mm, mm,
Ndugu mtazamaji, furaha ni nyeti. Wanandoa, muemuko hauwezi kuamka katika maisha, kwenye mahusiano. Ukikosa furaha, muemko wako hautaamka, utakufa katika miemko.
Mm.
Na ukishakufa katika miemko, unakufa katika mwili,
Okay.
mm, mm,
utazeeka mapema, kwa sababu mishipa kulainika ni ngumu.
Mm. Mm.
Tendo la ndoa hutaweza kufanya, kula utakosa appetite, kuenjoy life, kwa sababu life tunaishi kwa muda mchache.
Mm. Mm.
Ndugu mtazamaji, maisha ya dunia hii hapa ni ya muda, maana yake ni mwanzo na mwisho. Katikati hapo ndo tunaita muda.
Mm.
Ina maana ukiwa hapa utakufa one day. So usiwe serious sana, kwani hakuna atakayeondoka hapa akiwa hai. Nakupa vigezo vya kuzingatia
mm.
Okay.
ili tufunge kurasa wa apathy. Next time Mwenyezi Mungu akitujalia, tuingie moja kwa moja greed.
Greed.
Tutaongelea greed ili wengine pia watibike kuondokana na tamaa.
Mm.
Ile ni somo lijalo, Bwana Mungu akitujalia.
Amen.
Utakaje katika hali ya furaha? Kwani ukiwa na furaha mahaba yanapamba moto, na ukiwa fiti katika sekta ya mahaba, kuzeeka kwako nuksi.
Mm? Mm. Eh?
Amefurahi, nimetamka Kiswahili cha mtaani.
Cheki, cheki. Mchungaji amefurahi.
Amenifundisha yeye mchungaji wetu, yeye ndio anasema nuksi.
Mchungaji amefurahi. Nuksi.
Nimepata hiyo gereji.
Cheki.
Furaha ikiwa imejaa mahaba yapo.
Mahaba yamejaa kikamilifu, mahaba yakiwepo, mahaba yakikamilika, yani wewe kuzeeka
Mahabat. Mm.
Zeeka nuksi kweli
kwako nuksi.
Du, nimependa hiyo.
kabisa.
Utafikisha miaka 80 lakini una nguvu ya kutosha, misuli yote inaamka, kwani ubongo wetu msingi wake kibiashara dunia hii ni ngono,
Mm. Mm.
Mm.
misingi yake kibiashara, kwani ubongo wetu 5% ni ngono.
Mm. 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 Mm.
Sekta nyeti sana hii.
Ndio maisha. Ili ukizaliwa watauliza mtoto gani?
Wa kike
Eh,
Wa kike, unajuaje?
au wa kiume?
Kwenye sekta hiyo, kitengo hicho tunatofautiana kwa kitengo hicho.
Mm.
Ndugu wanaosema madini mahaba, madini mahaba ni matumizi mabovu ya mahaba.
mm.
Ukisema jina dini umeisha haribu.
Mm.
Umepata hiyo eh?
Mm-hmm.
Mm.
Lakini mahaba yenyewe ni safi kabisa.
Mm.
Kubusu, kupapasa, tendo la ndoa, tenderness, vitu vyote vile, yani caress and so forth, ni katika mahaba.
Mm.
Asiyeelewa mahaba hajaelewa mahusiano.
Mm.
Ukiona mtu anachelewa kuzeeka yuko fiti kimahaba.
Mm.
Yeah.
Shapata dawa
Okay. Ushapata nini?
dawa.
Yaani ukimwona mtu anachelewa kuzeeka yuko fiti kimahaba.
Mm.
Na mara nyingi tunaojiita waumini wa Mungu tunadharau sekta hiyo, tunaona kama ni shetani, ni
Mm.
Mm.
shetani. Ndugu, ushajiuliza ndoa nyingi zile migogoro ni za wachungaji?
Unajizesha. Eh, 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 kweli kabisa.
Ushajua hiyo? Shida iko kwenye mahaba tu, mahaba tu.
Iko kwenye mahaba tu. Mahaba tu.
Tunaingilia sana hii sekta.
Sana.
Hiyo kwa sababu ukiwa busy sana na masuala ya kiroho utasahau mwili.
Mm.
Kumbe Mungu alikupa mwili. Ndio maana alisema mtu hataishi kwa mkate tu. Ina maana inabidi ule pia mkate.
Tu.
Mm.
Sio kwamba usile mkate tena, utakufa.
Ah.
Mm.
Ndugu, ukikosa hela utakosa furaha. Ukiumwa utakosa furaha, utakosa raha. Raha ni kitengo cha furaha.
Mm.
Yaani vitu vyote vile mjumuiko wake. Furaha inashambuliwa kwa sekta mbili. Before and after.
Mm-hmm.
Before and after. Not now.
Mm.
Mm.
Wenye furaha ni wale wanaoishi leo na sasa.
Okay.
Mashambulizi ya furaha yanatoka jana,
Mm.
Mm.
ulioyapitia, ulivyotendewa na kadhalika. So unakusanya data zote zile zinakunyima raha sasa hivi.
Mm.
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 Ina maana kwa lugha nyepesi, wasiwasi.
Mm.
Mm.
Mbele ni mashaka, unakuwa na woga.
Kuoga.
Mm.
Mm.
Sasa ukiwa na woga, hujui kesho itakuwaje, hali inayokwenda hivi itakuwaje.
Mm.
Ndugu mwenye furaha, kwa taarifa yako, hafeli maishani. Mwenye furaha anasimamiwa na Mungu.
Eh?
Mm.
Mwenye furaha anambeba Mungu. Kumbe kwani furaha ni bayana ya uwepo wa Mungu.
Mm. Mm.
Okay, okay.
Ufalme wa mbinguni kutakuwa na nini?
Joy, Yes, enjoy.
Righteousness, peace and joy.
Mm.
Sasa fuata hii vizuri. Righteousness ni key, ni funguo wa kuingia katika ufalme wa mbinguni.
Mhm.
Kwa sababu righteousness hapo haki ni kwa dunia hii, sio kule.
Mhm. Mm. Mm.
Kule dhambi haitakuwepo.
Kweli.
Ina maana righteousness haitahitajika.
Application yake ni hapa.
Application yake ni hapa.
Kwa faida ya mtazamaji righteousness ili aweze kuielewa.
Haki.
Haki.
Okay, safi.
Yaani ufalme wa mbinguni ni haki,
Ni haki.
Mm.
amani na
Na
Furaha.
furaha. Righteousness, peace and joy.
mm.
Haki, amani na furaha. Haki ni hapa. Ni sehemu ya justice.
Okay.
Inabidi kuzingatia sheria
Fi.
Mm.
ili uingie. Ukishaingia kule kuna peace inaashiriwa, kwa sababu hakuna vita tena.
Mm. Mm. Okay.
Na peace ni sehemu ya furaha.
Okay.
Ina maana anaye prevail ni joy.
Mm.
Yaani furaha tu.
Mm.
Katika ufalme wa mbinguni kutakuwa na furaha tu.
Mm.
Ina maana ndio maana imeandikwa ingieni malangoni mwake na shukrani.
Shukrani.
Mm.
Mbele ya uwepo wake kuna furaha tele.
Mm.
Ina maana ufalme wa Mungu ni furaha.
Mm.
Mwenye kuwa na furaha anambeba Mungu maishani mwake. Unyanyaswe na mtu, ndugu mtazamaji, akutendee ukatili, akutendee mabaya, furaha yako isitetereke. Na furaha ya watu wengi inatetereka kwa nini? Kwa sababu tunadhani kwamba mabaya yatatuzidia sisi, tunakuwa na furaha, watu wana take advantage over us, they taking us for granted. Lakini trust me, hakuna mtu anayeweza kukuchukulia poa ukiwa wewe uko upande wa Mungu. Unapata vizuri?
Sana.
Mhm.
Wenye huzuni Mungu anakuwa upande wao.
Mm.
Ndio maana heri wenye huzuni mara watafarijika.
Maana watafariji.
Ndio maana wenye huzuni Mungu yuko upande wao, lakini mwenye furaha yuko upande wa Mungu.
Mm.
I'm gonna say that again.
Repeat.
Ah!
Mwenye huzuni Mungu yuko upande wake, anakuja kumfariji.
Yes.
Lakini mwenye furaha yeye yuko upande wa Mungu.
Yuko upande wa Mungu.
Mm.
Ni sawa na mwana mpotevu alivyorudi, mwenzake alisikia wivu, baba yake akasema usiwe na wasiwasi, huyu amechinjiwa tu, lakini mali yote iliyoko hapa ni ya kwako, sio ya kwake.
Mm. Mm.
Ina maana mwenye huzuni anatembelewa na Mungu.
Mm.
Ndio maana watu wengi leo tunafurahia kutembelewa na Mungu, na injili inatambulishwa kwa namna ya kuwaonyesha watu mtatembelewa, badala ya kuwaonyesha kwa namna ya kuwaambia nini mumtembelee, mumbebe.
Mm.
Kuna tofauti kati ya kusoma Yerusalemu kwenye Biblia na kwenda huko. Kuna tofauti kwa mtu kukuambia kwa mbali kwamba nakupenda na kuambia ana kwa ana na anakupa macho.
Mm.
Mtu akiwa anakuambia I love you ni mwongo.
Mm. Mm.
Inabidi akwambia I love you kwa macho.
Mm. Mm.
Did you know that?
Mm.
Nakupa vigezo vya kuzingatia leo upone moja kwa moja.
Pa kumalizia hapo, dokta.
Tunamalizia hapo hapo. Nimesahau na muda. Tuwapenda sana ndugu mtazamaji, ndio maana tunafurahia kuwahudumia, ila muda hauwezi kutosha na tutaendelea kuwepo, kwani aliye muda hauonekani.
Ukiwa na furaha muda huo huonekani.
Alafu mwenye umuhimu afi mapema, bali wenye manufaa. Wenye manufaa wanaondoka, wenye umuhimu hawafi mapema. Mwenye manufaa ni yule anayetumiwa kwa muda, kama gari. Gari sio muhimu, gari lina manufaa, unatumia kwa muda, unaweka pale.
Kuna watu wanaweza kuwa kwenye maisha wanatumiwa kwa manufaa kwa muda fulani.
Watu wengi, sio wengi, ni wengi, wachache ndio wako muhimu. So walioko muhimu ndio wanaobeba furaha na hawafi mapema, kwa sababu wanasababisha visivyokuwepo in a positive way.
Mm. Okay.
Yeah, watu wabaya wanatamani kifo, anaona bora nife tu, na mwingine anafikiria siku nitakufa tazikwaje, hakuna hela ya kumnizika itapatikana.
Mm.
Mtu akifikia level hiyo, na maana ni hatari.
Mm.
Ndugu mtazamaji, kiranja tayari ameshafungua hapo. Naomba uzingatie hii. Kama una take notes, take note. Usimfanyie mtu yeyote kitu kimtazamo. Chochote unachokifanya maishani unafanya kwa ajili yako. Hakuna anayemfanyia mtu chochote maishani. Ukiwa mwaminifu, uko mwaminifu kwa ajili yako, sio kwa ajili ya mume wako wala mke wako. Ukiwa mwaminifu kwa ajili ya mtu, utakatishwa tamaa na matendo yake. Watu wengi furaha yako imeisha kwa sababu ulikuwa mwaminifu sana katika mahusiano, lakini mume wako alivyotenda, wewe unaona kwamba uaminifu wako ameuchukulia poa. Lakini nataka nikutaarifu, mwaminifu anakuwa na uaminifu kwa ajili yake. Usiwe na uaminifu kwa watu, kwa maana ya kutokuwaamini watu, kwa kuweka matumaini kwao.
Ukiwa mwaminifu katika ndoa, utoki nje ya ndoa, unakaa katika mahusiano yako kwa uaminifu, unajiondolea guilt, utakuwa na hatia. Mwenzako tumeshasema mara nyingi hapa, bora kukosewa kuliko kukosea, kwani uliyemtendea mema utamsahau, lakini aliyekutendea mabaya hatakusahau. Aliyekutendea mabaya hatakusahau, uliyemtendea mema unaweza ukamsahau. Kifupi nitakusii uelewe kwamba ukiwa unafanya tendo la ndoa ni kwa ajili ya afya yako, ni kwa ajili yako, sio kwa ajili ya mke wala mume wako. Ukimbusu mwenzako sio kwa ajili ya kwake yeye, ni kwa ajili ya kwako wewe. Ukimpapasa mwenzako sio kwa ajili yake, ni kwa ajili yako. Kwani unavyompapasa mwenzako vizuri, anavyohisi wewe, wewe uhisi. Unahisi unavyohisi wewe. Kwani ukimbusu mwenzako na wewe utahisi. Ukimpapasa mwenzako na wewe utahisi. Ukifanya tendo la ndoa na wewe utahisi. Ina maana umfanyie mtu yeyote chochote, fanya kwa ajili yako. Endelea na mtazamo huo, utaishi maisha yenye furaha tele bila kukatishwa tamaa na hali yoyote itakayokuja katikati ya safari. Bora kutendewa mabaya, kwani aliyekutendea mabaya hata kusahau. Endapo wewe utamrudishia mabaya, atakuwa kuja mwema kwako kuliko wanaoonekana watakatifu nafiki kwa sasa hivi. Bora adui kuliko rafiki, kwani adui anakuletea changamoto ili ukue, adui anakuomboleza ili uendelee kukaa hapa. Rafiki anakuomboleza ili uendelee kukaa hapo hapo, ila adui anakupa changamoto ili ukue. Tutafunga ukurasa wa apathy kwa kusema tufurahi. Muda mchache ulio nao katika dunia, mwanaume unayeishi naye hujui kama utakuwa naye kwa muda gani, mwanamke uliye naye hujui kama utakuwa naye kwa muda gani. Kuna watu waliishi na mtu, mtu amekufa, anasikitika hajawahi kumwambia nakupenda, hajawahi kumbusu. Matatizo yote yanayowatesa sasa hivi ya misunderstanding yanalenga furaha yenu kuondolewa. Lakini mara nyingi furaha inaondoka pale ambapo tunadhani tunawafanyia watu na wao waturudishie. Nakupa mantiki ya mwisho ambayo ni falsafa kuhusu mbegu na mazao. Mbegu tunaopanda tunaweka chini, mazao tunapata juu. Ukiweka mbegu chini ya ardhi, ina maana wewe utaangalia ardhini ili uvune. Mwanzoni itakuwa plant, inakuwa mti na komaa, matawi, alafu ndio unakuja kupata matunda kwa wingi. Yaani ulipanda mbegu moja tu, embe, mkoko ule, lakini baadaye unavuna matunda mengi, lakini juu kwa upana wake. Tunaowatendea mema sio sehemu ya sisi kuja kuvuna mema, kwani padogo. Anayedai mema aliyowatendea watu kwa wale aliyowatendea ni sawa na anayejishusha chini kutoa mbegu aliyoweka. Tunaowafanyia watu ni mbegu. Uaminifu wako kwa mwenzako ni mbegu. Usitarajie mazao yake kwake. Angalie juu kwa Bwana wa mbingu, Mungu aliyekuumba. Angalia juu, matawi yataonekana na kwa upana wake utavuna maradufu. Twawapenda daima. Mungu awabariki. Thank you.
Asante sana Dr. Eli, na mimi niseme tu unataka kukazia hapo.
Kabla hatuja kwenda kwenye greed, ni
Greed.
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 greed next week. Naomba tutengeneze daraja la kwenda kule. Ulipoanza kuzungumza unaweza kuongea kwamba tunaishi katika ulimwengu wa huzuni. Na nimewahi kupitia sehemu kadhaa, nimesikia sehemu kadhaa, nimewahi kusoma sehemu kadhaa kwamba tuna sadist, tuna watu ambao wanaviashiria. Ukitaka kujua huyu mtu ana huzuni, absence of happiness, absence of joy, kwa maana kwamba furaha haipo. Wakati ulipokuwa unafundisha ukasema kuhusu ile element tatu za Kingdom of God, haki, amani na furaha. Wakasema haki ni hapa duniani, lakini kuja kugundua kama huna furaha hauwezi kutenda haki. Ili uweze kutenda haki lazima uwe na furaha.
Ni lazima uwe na furaha.
Lakini tunaishi katika ulimwengu wa watu ni masadist na hawajui kama wao ni masadist. Mwingine yuko nyumbani, kwenye familia, kwenye ndoa, maofisini, hajui kama yeye ni sadist, ila anajikuta tu hatendi haki, anakwamisha wengine, Anadhani anastahili yeye kutendewa kuliko kutenda, kwa sababu anadhani ili yeye atende lazima umfanyie mazuri kwanza.
Haki. Mm. Mm.
Lakini huyu mtu pengine anakosa furaha na hajui kama anakosa furaha, anajiona kabisa yuko okay, na anavyoongea tu hapo kwenye, akiwa anaangalia TV anasema kwa nini daktari amevaa nyeusi asingevaa nyeupe?
Mm.
Yaani kila kitu anachokitazama yeye kina makosa, kina positivity kwenye maisha yake.
Mm.
Anataka kuexercise power, anataka kuexercise wanaume wake, lakini kwamba huyu mtu in real sense yuko katika ulimwengu wenye huzuni na ana huzuni ndani yake. Tutengenezee bridge kama kwenda kule kwenye grade, kwa maana kwamba hawa watu ambao ni masadists tuliokuwa nao kwanza wapo. Mtu ambaye anaweza kuwa na huzuni hajui kama ana huzuni, yuko kwenye ulimwengu huu anatenda, anafanya akiwa hajui kama anayoyatenda si pia kwa ajili ya wale watu, ni kwa ajili yake yeye mwenyewe, ili tuweze kumsaidia. Wakati mwingine umesema hapa tuna pretend, kuna furaha ambazo tunazitafuta ndogo ndogo. Umepata simu mpya unafurahi, umefanya hichi, umepata fedha unafurahi.
Synthetic happiness.
Lakini kuna wengine ambao hawajajua wakiwafanyia watu ubaya ndio huwa wanafurahi. Yaani furaha yake wewe, yani umekwama, wewe umeumwa, wewe umekufa.
Mm.
Yaani habari mbaya yeye kwake ndio inampa furaha. Huyu mtu si mwanadamu wa kawaida. Kwa nadhani Juma tukija
No apathetic wenyewe.
au jamaa tufunge ina hii hapa, tusaidiane.
Mm. Kwa hiyo hii greed tuache kwanza.
Grid itaanza tarehe ya mbele pale.
Yeah, that's true.
Okay, sawa.
Thank you very much indeed.
Okay, fine. Mm.
Mungu anatuongoza, tutaendelea hapo.
Mchungaji, mchungaji, ndio kiongozi, mchungaji.
Hey, si ndio kiongozi? Yeah, tutaendelea hapo.
Ukitaka kuyaona haya mm.
Alafu hayo yote tuliyoyaongea hapa, ndugu mtazamaji, unaweza ukayapata for free, unatumia MB tu, Jet TV TZ kwenye YouTube. Ukiandika Jet TV, JET TV TZ, alafu usisahau kusubscribe, ujisajili pale, ili video zikiwekwa tu unapata moja kwa moja. Utapata somo hili la leo leo hii hii, ila na profit pia, sio kuwatangazia Jet TV TZ YouTube tu.
Mm, mm, mm.
Nasisitiza mahaba, msukumo, furaha. Mwenye furaha amekomaa vyema katika mahaba, kwani alalamiki, anajifanyia mwenyewe, anajifanyia mwenyewe chochote afanyacho maishani, na huyo kuzeeka nuksi. Twakupenda. Thank you.
Thank you. Tutarejea punde hapa.